Karibu tuzidi kukutaarifu taarifa hizi za UpeoWaTV47. Rais William Ruto amesema atafanya maamuzi yanayofaa kwa manufaa ya Wakenya huku akiahidi kuboresha uchumi wa taifa kwa muda wa miaka 2 ijayo. Kwa mujibu wa Ruto, lengo la serikali ni kupata suluhu la kudumu huku akiwataka Wakenya kuwa na subra. Chichi Josephine na taarifa hiyo.
Akizungumza Alhamisi wakati wa ufunguzi wa mkutano na mawaziri na makatibu serikalini katika eneo la South C hapa jijini Nairobi, Rais William Ruto alisema atafanya maamuzi sahihi kwa nchi, akibainisha kuwa lengo la serikali ni kupata suluhu la kudumu litakalowafaa Wakenya.
We've had to make very important decisions. Sometimes not very easy, sometimes not very pleasant, very difficult decisions to be able to take the country forward.
Rais aidha ameongeza kuwa hatafuata njia rahisi bali ya kijasiri na ya kuleta mabadiliko, huku akikiri kuwa imekuwa vigumu kwa Wakenya na kuhakikishia mustakabali bora wa taifa.
We have a responsibility to God and men to do our best, the utmost, to discharge our responsibilities, to transform our country and to change the lives of millions of Kenyans because we have been entrusted with the management of their affairs.
Kadhalika amesema kuwa lengo lake si kutawala Kenya pekee bali kubadilisha maisha ya Wakenya na vizazi vya kesho.
The success of each and every one of us is the success of all of us. The failure of each of us is the failure of our team. And therefore, we must never allow any one of us to fail.
It's been one year since you identified us as a team to back you up as you fulfill your mandate with the people of Kenya.
Hata hivyo, ametoa wito kwa viongozi na Wakenya kushirikiana kuhakikisha maendeleo ya kudumu nchini.
Sometimes not very easy.
Chichi Josephine, TV47.
And we must always focus.